Matingasi hoye! Matingasi hoye! Uskwata kwa heri! Uskwata kwa heri! Chairman Mr. Mohamed, Chifu Kesi, Secretary Nirama, kuna Asma, kuna Zaituni, nafikiri nimeshika hii majina kidogo, si ndio? Nimeshukuru kupata mwaliko kutoka kwa viongozi wenu, na sema hii kamati ni kamati ya wachapakazi, kwa sababu Rama huyu na mwenzake sijui ni nani walikuja na ni secretary, sio? Oh, general au secretary tu, walinitembelea nyumbani asubuhi kabisa, tena wakanipata ndo natoka tu kwa nyumba, wakaniambia mheshimiwa, nafikiri that was last week, eh? Weekend, si ndio? Nikamwambia mimi naenda mikutano, lakini let's plan for this meeting this coming Saturday at 10. Na mimi nataka niwaambie hivi, nafikiri hii ndio kamati ya kwanza katika masuala ya ardhi ambayo nimeitwa ikiwa na wakili huyu Abubakar. Wajua huyu jamaa ameongea tu kidogo, hakutaka kusema yeye na mimi tumetoka wapi. Huyu jamaa tumemaliza form 4 pamoja, tukaenda chuo kikuu pamoja. Yeye akaenda kufanya uwakili, mimi nikaenda huku kuhustle hustle na mambo mengine huku upande mwingine. Kwa hivyo we have a history together. Alikuwa Shimo la Tewa, mimi nikiwa Alidino. Tumecheza soka pamoja. Kwa hivyo we are brothers. Na nimefurahi kuona kuwa yeye yuko katika timu hii na yuko hapa kutupa mwelekeo wa kisheria, kwa sababu mimi nitaweka msukumo wa kisiasa na kisheria, lakini aliyesomea sheria ni nani? Ni nani? Tukimuhitaji ni lazima aweko. Na yeye si wakili mdogo, wacha niwaambie, ni wakili ambaye anaheshimika katika Mombasa County. Hivyo kuna heshima ambayo tuko nayo. Na mimi wakili nashukuru sana kuwa na sisi, na Mwenyezi Mungu akujalie tutembee pamoja hii barabara, kwa sababu hii safari si safari ndogo, ni safari nzito ambayo iko na panda shuka nyingi, ni safari ambayo iko na mitihani, ni safari ambayo tutajaribiwa, ni safari ambayo tutatumiwa sisi kwa sisi kugawanywa. Wewe utakuwa umekaa pale katika kishamba kimoja, utaitwa wewe, waambiwa wewe usiwe na wale, tutakupatia wewe, hatutakuvunjia. Wewe utajiona umesave hadi kwa sababu wewe umeitwa peke yako, unasaliti watu wote kwa sababu umehaidiwa. Siku order imetoka kotini, vunja hiyo shamba, haitasema vunja hiyo shamba kasoro ya Mama Zaituni, itambua nini? Vunja. Hata wewe pia utaenda. Kwa hivyo tusikubali kugawanywa. Ni lazima tuwe na msimamo. Mimi nawaambia, if you want us to win this case, ni lazima tutembee hii barabara pamoja. Juzi nimekuwa hapa Utange. Wajua tuna fursa na tutaki kuitumia. Wajua bahati nzuri mimi nilisomea mambo ya mafuta kule chuo kikuu, lakini nikaamua nilipochaguliwa kwenda katika bunge la kitaifa, mliponipa hiyo kazi, nikaomba nichaguliwe katika kamati ya ardhi katika bunge la kitaifa, na kweli nikapata hiyo fursa, kwa sababu Kisauni shida yetu kubwa ni nini? Ardhi. Au mna nyinyi mna mafuta hapa Kisauni? Labda tu tuko Turkana, ningekuwa natoka Turkana ningeomba niingie katika energy nisaidie watu wa Turkana kuhusu mafuta. Lakini Kisauni shida yetu kubwa ni mambo ya ardhi, na ndio mimi nikaomba hiyo nafasi na nikachaguliwa katika kamati ya ardhi katika bunge la kitaifa ili niweze kusaidia wananchi wangu wa Kisauni. Juzi nimekuwa hapa Utange, kuna shamba hapo inaitwa plot 399 na tumekimbizana nayo, nimeenda kotini mpaka kule Court of Appeal Malindi na wananchi, yaani nikionyesha tu vile tunavyojitolea kuhusu maswala, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hiyo shamba tunaitia mkononi karibuni, ili wananchi wa pale Utange wapate hati miliki. Hapa Junda tuna shamba mbili tushakomboa, hata subdivision inaendelea. Juzi juzi nilileta kamati ya bunge kabla corona ianze, kuna mashamba 11 ambayo bunge la kitaifa limepitisha serikali inunue hayo mashamba yaregeshwe mikononi kwa wananchi kama vile ilifanyika Waitiki. Ndugu zangu, haya yote tunayafanya Haya yote yanafanyika ndani ya Kisauni hapa Manooni, hapa tu kuna ekari 22 hapa tu majirani zenu. Kwa hivyo mimi hilo Jumanne nikienda Nairobi nitaenda nao kwa the new commission, nizungumze na wao, niwapatie zile documents, then tuone baada ya hapo kutakuwa na mwelekeo gani. NLC wakija kuamua kukaa wasikize ushahidi, ni kitu wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, wanaweza kutupatia uamuzi. Lakini tutajaribu hiyo njia, tukishindikana, wakili wetu yuko hapa, tutakaa na yeye tuzungumze, atu advise what can we do together. Ni sisi sasa tuchangamke, tuhakikishe tumeng'ang'ana kuhakikisha hili shamba limerudi mikononi mwa wananchi. Ekari 27, watu wamezaliwa hapa, kina mzee Kasole wamekuwa hapa tangu ni watoto mpaka leo ni wazee, kina chairman na wengine na wengine wengi. Watu waliokuwa wamepigania wamekwenda mbele za haki, wamebakia wajukuu, wamebakia watoto. Basi hata na sisi siku moja tuseme tumefaidika na leo tunakalia shamba letu tukiwa na hati miliki zetu mkononi. Itakuwa ni raha, si raha jamani? Kwa hivyo mimi nawaomba na nashukuru kwa imani mliokuwa nayo kuniweza kunihusisha na kuniweka mbele kulisukuma swala hili. Langu ni kuwaomba ushirikiano wenu. Ushirikiano ni jambo muhimu. Sisemi tutapata majibu kesho, mwezi ujao, wiki ijayo tutapata title deed, lakini safari imeanza. Safari imeanza. Na muhimu tutakapoitana tujitokeze kama hivi. Imenipa moyo kuona vile wakazi wa Matingasi walivyojitokeza kuonesha kweli tuna uchu wa kumiliki hili shamba. Na mimi nawaomba tu, hivi nitapigana kufa kupona. Mimi naomba ugavana tu peke yake. Mimi naomba ugavana tu peke yake.
Memorandum yetu kwa mheshimiwa. Makofi basi, makofi, makofi, makofi. Yeah.
Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno na kuwachokesha na stori mrefu. Langu ni kuwashukuru. Nimepokea memorandum, nitaisoma leo vizuri na kesho, ili nitakapokwenda Nairobi siku ya Jumanne, nikitoka tu bunge saa 8 niende tu niweke kidole, nikimbie NLC, niende kwa wizara, tuanze kuchambua hii kazi, ili nitakaporudi au kabla sijarudi nipigie Rama, nipigie chairman, niwaambie nataka mkutano ili nije niwajulishe pale tulipo, ili sasa tuanze kujipanga vile tutakapokwenda mbele.